Shida yake ni nini?
Shida yake, huyu ni dada yangu. Shida yake ilianza, alikuwa na mumewe, kwa hiyo alikuwa kwenye ndoa, akapata mitihani ya kuachika. Baada ya hapo, kilichofuatia wakawa na mkwaruzano au wa kugawana mali. Katika kuanza kugawana mali, kilichokuja kufanyika, dadangu akaenda mahakamani. Mahakamani ameongea kesi mara ya kwanza vizuri tu, kesi mara ya pili, ya tatu dadangu hakuweza kufika,
Basi jikaze.
akaanza kupata kama hivi mnavyomuona, hali ya uchizi, hajitambui, lakini hapigi mtu. Hivi mnavyomuona ndio hivi hivi mpaka sasa hivi niko naye. Baada ya hapo nikanasikia sikia maombi, mara huku kuna mnabii.
Lakini ushampeleka kwenye maombi mengine mara nyingi. Umeshaenda kwenye maombi mengine mengine tena.
Kwenye maombi tumezunguka sana, tumefika mpaka kwa
Unawataja watumishi hapa kwangu. Kwenye maombi mmeenda.
tumeenda kwenye maombi,
Basi hebu usilie basi mama.
tumeenda mpaka kwenye maombi. Baada ya kwenye maombi anaombewa, lakini kinachojulikana hakuna. Baada ya hapo kesi yake inatajwa siku, mimi naenda nasema huyu mtu ni mgonjwa. Tumeenda mpaka kwa waganga wa kienyeji.
Basi tosha. Msogezeni hapa. Yaani hajielewi chochote. Yaani hapa hamna kusema nitasema unabii. Shida chanzo umeona ni nini? Ni kesi mahakamani. Kitu kikubwa ni kuachana na nani? Baada ya kuachana na mume wake, mama akafungua kesi. Kufungua kesi akapigwa nini? Na hizi zote ndio chale amepigwa kwa waganga pote ili apone. Mbona akapigwa vitu vizito. Naomba mkae nyuma watu wawili. Naona kuna nguvu itamvaa. Kina mama wako hapo wawili, come on. Fukia ya mavi. Usilie sasa. Yes. Hebu shuhudia hii nguvu inaenda kumponya mtu. Siangalie mavi kunuka. Kwani nyinyi hamnyagi? Shuhudieni sasa balaa ya Bwana mpe milele milele. Au nimwache? Shuhudieni sasa. Shuhudia hii nguvu na ukwenda kuidondosha kwake. Na hii nguvu iende irudishe ukichaa kwa mume wake aliyemfanya hivyo katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. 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 Touch.
Chini, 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 chini. Pigwa chini. Pigwa chini. Mpaka hapa Mungu amponye. Pokea neema, ufahamu wake urudi, arudisha akili yake. Kila mahali akili ilipo irudi kwa damu ya Yesu. Sema amina basi nisikie tena mahali hapa. Huu ndio udhaifu. Piga makofi ya vigelegele tena mahali hapa. Come on. Amen. Naomba ukae. Naomba ukae kwa dakika moja. Msogezee mic. Nani jina lako? Ah, tulia basi, nini shida? Shida ni nini? Jina lako ni nani? Mungu, ninaomba umpe ufahamu wa kuongea. Umenituma kuponya kwa nguvu yako, sio kwa nguvu zangu. Naomba uponyaji wako ndani ya kichwa hiki na akili yake irudi, awe mtu kabisa. Na shida inapotoka hapa iende kwa mume wake aliyetengeneza vitu hivi, ili ashinde kesi na dhulumu mali za mama huyu. Kwa damu ya Yesu Kristo, mama huyu anapopona, huyo mwanaume akili na yeye achanganyikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mpe mic. Nani jina lako? Wapi makofi wewe? Hebu inuka juu mwenyewe, simama juu mwenyewe. Tulia basi. Angalia kwenye TV. TV si mnazo watoto wangu? Mbona mnapenda vitu vya umaskini? TV zi hapo au hamuoni? Aya, kaeni wote chini. Nimeweka TV ili muangalie kwenye TV au niatoe? Angalia kwenye TV basi. Au hamuoni? Eh? Sasa nini shida? Sio mpaka msimame. Pamoja mavi yananuka ni kuendelea kuvumilia. Jina lake akasema nani? Nani? Cecilia. Cecilia. Unaendeleaje? Hayo sio makofi, achilia makofi mahali hapa. Tulia. Hebu nenda mumuoshe, nenda aoge kwanza. Mpeleke aende aoge kwanza, afu nije niongee naye hapa. Kajinyea, kajikojolea. Na yule kijana Shuhudia. Nani kamnunulia hii mpya hivi? Dada njoo wewe, dada ulionunua. Njoo. Na ndani nani kamnunulia ndani? Piga magoti mwanangu. Ninakuombea kwa Mungu, sadaka uliyoitoa ifanyike nuru. Moyo uliojiongeza kufanya kitu hiki, Mungu auzidishe na aupe kibali kwa damu ya Yesu. Amen. Nani jina lako? Nikuulize tena. Huyu. Mpaka nalia mwenyewe. Hebu nisimuulize kitu muda huu. Nenda ukae